Yani unasoma hii dua. Hii dua maana yake, ewe Mola wangu wa hakika mimi ninakuomba kheri kwa mwanamke huyu au kwa gari hili au kwa mnyama huyu na kheri ya ulichomuumbia juu yake, na ninahitaji na ninataka hifadhi kwako, unikinge kutokana na shari zake na kutokana na shari ulichomuumbia. Shari zake zinatoka wapi? Kama nilivyosema, kila mtu ana sumu katika macho. Hata mke wako unaweza ukamweka ndani akawa ndo hasidi wako. Zile noti unazozipata, mme wangu unapata hela, siku ya pili unakauka, hata kazi huna. Umemuoa wangapi bwana? Kamuoa mwanamke mambo mazuri, alipomuoa tukafukuzwa kazi. Anabakia mke wangu ana mikosi. Hana mikosi maskini, bahati mbaya tu, ni bahati mbaya. Na akimrudisha mke wake kwao, anaona mambo yanaanza kuwa kidogo. Akimrudisha tu chaka limetokea. Jamaa yangu mmoja juzi alikuwa akilalamika, asema shekhe, tumetengana na mke wangu kidogo kwa sababu mambo yangu ghafla kazi zimeharibika nilivyomuoa tu, kwa hiyo nikamrudisha kwao. Nilivyomrudisha kwao nikaitwa tena kazini. Alipokuja tu ndani ya nyumba ile kazi nikaachwa. Sasa ugomvi umehamia ndani, wewe una mikosi yako, wewe una mikosi. Ngambia hana mikosi, kuna macho. Siku ya kuona mlisoma dua hii, hatujasoma. Hayo macho ya mke wako unakingwa nayo vipi? Haya, inshallah tutafika. Tutafika. Nafikiri hapo utajitambua umejikwaa wapi. Hata hivyo, mtu anapovaa nguo yake mpya, ni vizuri aombe dua ya kuomba kheri ya nguo hiyo na akingwe na shari ya nguo hiyo, kwani mtu anaweza kustaajabia nguo hiyo kwa uzuri wake na upya wake, na mvaaji wa nguo hiyo akaathirika na kijicho. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairi wa khaira ma sana'u lahu wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma sana'u lahu. Tafsiri yake, ewe Mola wangu wa haki, sifa njema ni zako, wewe ndiye uliyenivisha nguo hii, ninakuomba kheri yako na kheri ya kile kilichotengenezwa kwacho, na ninataka hifadhi kwako na shari ya kile kilichotengenezwa kwako. Hii ni Tirmidhi amepokea maneno haya. Vile vile mtu anapokula chakula ama anapokunywa kinywaji ni bora kuleta dua kabla, kwani anaweza kudhuriwa na kijicho cha watu endapo watastaajabia jinsi anavyopochoa. Nayo ni a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi allahumma barik lana fihi wa at'amana khairan fihi. Yani kila pahala Mtume kaeka dua. Sasa ukatizama na mtu ukapaliwa mpaka ukatakafia hapo kwenye hicho hicho chakula, kwa sababu mtu ana njaa, wewe umekaa pahala unakula mabiriani, anakuona tu unavyopochoa pochoa. Nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu anikinge na shari ya shetani kwenye kuwekwa mbali na rehema. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu wa haki, tupe baraka sisi katika chakula hiki na utulishe chakula kilicho bora kuliko chakula hiki. Tiba ya kijicho tena. Niongeze tiba ya kijicho tena. Mtu anapoathiriwa na kijicho yatakiwa afanyiwe tiba ya hicho kijicho iliyo sahihi, ndipo atapona, sio kumpeleka kwa waganga, wachawi au hospitalini au hospitali. Hakika haponi, bali ni kupoteza muda tu. Kwani hospitalini kunatibiwa kijicho? Zifuatazo ni njia za kuondosha kijicho alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndizo alizokuwa akizitumia yeye pindi ajiwapo na mtu mwenye kuathirika na kijicho. Na maana Mtume kawaopoa watu ambao wamepatwa na macho. Baada ya Mtume wanawazuoni, baada ya wanazuoni nkinasie, lazima tushike njia zile zile, hakuna kitu cha kuacha katika dini. Bahati mbaya jamanini, mimi ninavyosikitika, unakuta mambo haya yanawapata maimamu, yanawapata maustadhi wa madrasa, yanawapata walinganiaji, wanapigwa na macho na hata ajui afanye nini. Yani si mambo yake, ajui chochote, labda ajua kupinga tu mambo haya, nayo ahuona eti haramu haya. Mara ngapi walimu wengi wamehusudika? Wewe unaona maskhara, yani watu utakuta hata mfano watu wanapenda masala ya maulidi, wenyewe wanaendeana mpaka kwa wachawi, kwa sababu chuo fulani kinapiga kwelikweli dufu kuliko sisi, wanaalikwa shughulini kuliko sisi. Watu huendeana na mizizi pia. Haya yamegundulika mara nyingine inatokea tokea. Au mwalimu wa madrasa kila akiwasomesha watoto wakifika pahala wanamkimbia, wanaenda chuo chingine.
Mara nyingine pia ni kuathirika na hali ya vijicho. Sasa mashekhe, turudie katika mstari huu, tuwasaidie watu. Watu wamekwama, Watu wamekwama, wasaidiwe watu. Njia ya kwanza ya kutibu kijicho, kuoga. Endapo atafahamika aliyeathiri hicho kijicho, itambidi aoge, kisha atachukuliwa yale maji aliyoyaoga na yatamiminiwa kwa huyo mtu aliyepatwa na kijicho. Naomba nitaje namna ya kuoga. Yatiwe maji ndani ya chombo kama beseni au ndoo, kisha aliyeathiri kijicho atatia kiganja chake humo, atateka maji na atasukutua, kisha atatemea humo kwenye maji, halafu ataosha uso wake ndani ya chombo hicho, lengo maji yasiende chini, sawa eh? Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamimina maji juu ya mkono wake wa kulia baada ya kuyachota kwa mkono wa kushoto. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia, atachota maji na atamimina juu ya mkono wake wa kushoto mara moja humo humo ndani ya chombo bila ya kutoa mikono nje. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto ndani ya chombo, atateka maji kwa mkono na atamimina juu ya mguu wake wa kulia. Kisha ataingiza mkono wa kushoto na atamimina juu ya mguu wake wa kushoto, na ahakikishe hayo maji hayaendi chini. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamimina maji juu ya goti lake la mguu wa kulia. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia na atamimina maji juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Yote haya atayafanyia ndani ya chombo na ataingiza upande wa ndani wa nguo yake katika chombo hicho. Sio yote, ni sehemu ya ncha tu atafanya hivyo. Itakapokuwa yanafanyika hayo, hicho chombo kisiwekwe chini ya ardhi. Baada ya hapo, yatamwagiwa maji hayo juu ya kichwa cha mtu yule aliyepatwa na kijicho kuanzia nyuma yake mara moja. Hii itakuwa ni kinga ya kijicho, na haya ndio mambo ambayo watu wakija hapa nawafanyia mimi. Dalili ya kuoga, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kijicho ni hakika kupata kwa mtu, na lau kama kusingali kuwa kitu kinaweza kuitangulia kadari, basi kijicho kingaoge kutokana na kijicho na kutokana na jicho lake kumpata mtu, basi aoge. Hii ni hadithi ya Imamu Muslimu, unaipata katika Sahihi Muslimu. Ewe usitukane wakunga uzazi ungalipo, usibezi na wakati watu wamebounce, watu wameingia kwenye mitihani, na usisubiri mpaka ikupate mitihani bwana. Watu wengi hawajui mpaka anaanza kuamka, shekhe, nilikuwa siamini haya mambo, nimepoteza kila kitu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa huyasikii yote? Ukiambiwa usikilize klipu kama hizi unakuwa mvivu. Basi mambo kama haya ndio ya kuwekea bando na kuweka komenti yako ukasikiliza darsa kama hizi. Niongeze tena, imepokelewa hadithi kutokana na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimwamrisha mtu mwenye kijicho atawadhe kisha aoge kutokana na maji hayo mwenye kuathirika na kijicho. Hii ni hadithi ya Abu Daudi. Kwa mujibu wa hadithi hizi mbili tumepata ushahidi juu ya kuoga kwa mwenye kupatisha kijicho, na atakapofanya hivyo basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuathirika na kijicho baada ya kupata maji hayo ataondokwa na hayo madhara ya kijicho. Hii ni njia ya ngapi? Ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kujitibu kijicho, weka mkono wa kulia juu ya kichwa cha aliyepatwa na kijicho utosini, kisha msomee dua ifuatayo mara nyingi, na ni bora iwe katika namna ya witiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuhibbul witra. Iwe 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21. Soma dua hii jamani, soma hii dua. Bismillahi arkik wallahi yashfik min kulli dain yudhik wa min kulli nafsin au aini hasadillahu yashfik. Msomee hii dua. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakuombea tiba kwa Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupooza kuepukana na kila ugonjwa unaokuudhi na kuepukana na kila nafsi au jicho cha mwenye kufanya hasadi. Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayekupooza. Kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuombea tiba. Haya maneno ni wahai.
Ni maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni maneno yenye mashiko, yashikeni vizuri jamani, watu wanateseka. Soma dua hii juu ya kichwa cha huyo aliyepatwa na kijicho, narudia mara 3 au 5 au 7 au 9 au 11 au 13 au 15 na kuendelea. Nyingine, Bismillahi yabirik min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi ain. Hii nayo isome. Maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayekuponya kuepukana na kila ugonjwa, atakupooza na kutokana na shari ya hasidi pindi atakapohusudu, na kutokana na shari ya kila mwenye kijicho. Hii ni hadithi ya Imamu Muslimu. Makameramani, nafikiri leo nitatoa kipindi hichi hichi. Nilitaka nitoe na kipindi cha masala ya majini na nini, lakini leo nitatoa darsa hii kwa ukamilifu. Ninachokuombeni ndugu zangu, muitoe japo kwa vipande, lakini itolewe yote, asiachwe maneno hata kidogo, kwa sababu hii ni amana na hii ni ilmu, na mimi ninanukuu ili umma ufaidike. Angalau mimi nipate thawabu hizi na hata na wao wapate kuniombea dua, kwa sababu hapa ndo maisha, ndo maisha. Mimi mnavyoniona shekhe lenu Othman Michael, baada ya kupatwa na macho, wallahi nilikaribia kukufuru. Unajua, unaposhikwa na njaa na misukosuko, unaishi maisha si yako, unaumia kweli kweli. Lakini nilijiopoa baada ya kujizingua na vitu kama hivi. Sasa ninapoelezea vitu kama hivi napata hisia na ninakumbuka mbali sana. Nakumbuka mbali sana. Kwa hiyo waacheni watu wapate faida. Sawa eh? Utaweka mkono juu ya kichwa cha aliyeathirika na kijicho na utasoma dua hii mara 7, insha Allah atapona. Allahumma rabbi nnas idhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauk shifau la yughadiru saqama. Hii dua hii mara nyingi sana hata nikiwasomeaga watoto. Nini maana yake dua hii? Ewe Mola wangu wa haki, Bwana wa walimwengu wote, muondoshee mgonjwa huyu matatizo na umpoze, kwani hakika wewe ndiye mwenye kupoza magonjwa. Hapana chenye kupoza ila kupoza ni kwako, kupoza ambako kusiko wacha kuponyesha ugonjwa wala alama wala maumivu yoyote yale. Hizi dua ukimsomea mtu lazima alale usingizi. Utaweka mkono wako juu ya sehemu yenye maumivu pale mtu ambapo amehusudika, labda tumbo linamuuma sana. Ufikiri hata hizi kensa zingine ni hasadi. Sehemu yenye maumivu utapeleka mkono au kichwani kwa aliyeathirika na kijicho, na atasoma sura zifuatazo kwa kila mmoja mara 7. Hata hizi sura hizi ukizisoma mara 7 zinaopoa kijicho. Suratu Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, unaisoma mara 7. Suratu Falaq, Mtume mwenyewe ndo alikuwa akisoma. Iko hadithi kamili wallahi. Hata katika kuna kitabu tunaita Tafsirul Azim, tafsiri kubwa ya Hafidh Ibn Kathir Damashqi, Imamu al-Fida. Huyu bwana ameweka hadithi kama hii. Mama Aisha asema idha shtaka, Mtume alikuwa akihisi chochote tu, akiumwa na chochote tu, alikuwa kana yaqra, alikuwa akisoma muawidhataini, akijisomea kwa nafsi yake hizi kulukulu. Mtume alikuwa akijisomea. Yani hizi zinahusika na hasadi kweli kweli. Bado hamjaona kwamba Qur'ani ni shifa. Qul a'udhu birabbil falaq mara 7, qul a'udhu birabbin nasi mara 7. Msome mgonjwa. Na kuwekwa hii idadi sio kwamba kaeka Othman Michael, wataalamu wasomi. Na hii katika namba zina siri zake. Sio unakurupuka kurupuka tu midamu ushajua Kiarabu usome unavyotaka. Haya, soma sasa. Ndio watu kutupa usharifu wa bure bure. Manake hata ndugu zangu watizamaji, nyewe wenyewe ni mashahidi. Watu wengi wakija hapa kwangu, wakisomewa na vijana wangu hulalamika, mimi nataka shekhe mwenyewe hasa nisomee. Ambia vile hivi tunavyofanya ndio maagizo ya shekhe. Ambia haya nisomeni. Anasomewa, anaondoka. Anasema mimi nitaka shekhe mwenyewe anisomee. Haya, kwa nini? Anasema wallahi shekhe mwenyewe watoto huku wameshika kichwa huku na huku wamesomea, wallahi sisikii react yoyote.
Wacha hivyo shekhe, tupo kwenye TV. Nimemtizama kwenye TV, nimepandisha, nimetapika, nimepiga makelele kwenye TV tu. Sembuse live. Juzi alikuja ndugu yangu mpenzi kutoka nchi ya Omani na mke wake. Nikiongea hii taarifa atapata habari hii. Kaja na mke wake kutoka Omani. Amefanyiwa tiba, wamefanyiwa kila kitu na vijana, lakini hawajaridhika, wakalalamika, si tumetoka mbali, shekhe hajamshika hata mke wangu kichwa. Basi nikamwambia hao walalamika, nikasema ni taratibu yangu, mimi mgeni hawezi kutoka mbali alafu hata nisimfanyie chochote, itokee tu. Nikamwambia njoo hapa hapa ofisini nikusomee. Wallahi nilisoma kidogo tu. Mama akapandisha, akapiga kelele. Yule bwana akacheka kweli, anasema shekhe, leo tutalala vizuri. Na yule mama alikuwa na majini watano pale pale, nikawatoa, walillahi alhamd. Akasema mimi nilikuambia mke wangu. Haya, mliambia na nini? Nilisema huyu shekhe ana kitu. Nikamwambia wallahi sina kitu, utaratibu tu. Utaratibu. Vijana mara nyingine wakaidi, vijana wa siku hizi amradi mpaka mwalimu wake. Nikiwaambia fanya hivi anaona kama azunguka sana. Jiepushe na haya, fanya hiki, Mwenyezi Mungu atakupa daraja hiyo. Alafu baadaye walalama, tumemzunguka mtu, tumemsomea, hata hapandishi. Mimi nikija tu nikamwambia ili mtu apandishe athirike na Qur'an, sio kupiga makelele, utampasua ngoma ya masikio huyu. Fanya, fuata utaratibu, hakuna kuzunguka. Kile kilichoambiwa hivi basi ujue mtume ndo kaagiza, fanya hivyo hivyo. Umeelewa sawa sawa? Hapa si kwamba ni kujikweza daraja, ila anataka kueleza tu, kwa sababu kuna wengine atafuatisha. Fuatisheni hivi ninavyokuambieni, sawa eh? Na kama unafanya vyako uwe na maraji, umenukuu, usifanye fanye tu kwa akili yako. Mimi nafanya hivi, haya. Chukua chombo kama vile sufuria au beseni, weka maji, kisha somea hayo maji hali umeyainamia na upepo unatoka mdomoni, uyafikie hayo maji. Dua zote ambazo zimetajwa pamoja na hizo sura tatu, yani Ikhlas, Al-Falaq na An-Nas, zote pamoja na dua, rudia mara tatu. Kisha hayo maji amwagiwe mgonjwa wa kijicho kuanzia sehemu ya nyuma ya kichwa kwa mkupuo na yaenee mwili mzima, inshallah atapona. Hizi zote ni njia za macho hizi, hakika kabisa. Namna ya kumfanyia mgonjwa ruqya hii nitakuja kuitaja siku nyingine. Baada ya kuyafanya hayo, unajua twende na watu wote. Kuna mwingine kusoma hawezi, kuna mwingine kusoma hawezi, hajui chochote maskini. Huyu naye tumemsaidia. Kwani hakuna dawa? Kwani hakuna dawa? Dawa ziko. Dawa ziko. Kuna baadhi ya dawa ambazo hizi dawa ukizipata pia ni sababu ya kuondosha kijicho. Miongoni mwa dawa nikutajie baadhi ya dawa, sawa eh? Kuna dawa inaitwa kibiriti upele. Umeielewa kibiriti upele? Hii dawa ninaichanganya humu, sawa eh? Kuna dawa inaitwa sandarusi. Kuna dawa inaitwa sandarusi naichanganya humu. Kuna dawa inaitwa alititi. Hii alititi naichanganya humu. Kuna dawa inaitwa karafuu maiti. Karafuu maiti nachanganya humo. Kuna dawa inaitwa halimiti nachanganya pia nayo humo. Kuna dawa inaitwa miatisaila. Miatisaila pia inahusika mara nyingine na ule utumbo wa samaki ule. Watu wamezama, Sheikh Omari, wamefuatilia, watu washachoka hii dunia inavyoenda sivyo. Mara nyingine pitisha maisha machungu machungu tu, mitihani mitihani tu, lakini wajanja wamezama. Wewe unaojiona smart vitu ikawa vya kienyeji, shauri yako. Wewe lukaluka huko. Ukishakaa chini utakuja utatupa hizo shilingi 2 bure, vitu vyako katika nini uvijui, tutakuopoa na sadaka tutachukua. Wewe si hutaki mambo kama haya bana. Dini yako ipo tu kukosoa, kurekebisha tu, huna kheri. Lakini pia kuna mruturutu, kuna manemane, kuna bakalhadi, kuna shubiri, kuna mwani. Yani mwani ni zile nyasi zinazoota baharini. Kuna zile nyasi za pembeni ya baharini zinaitwa mwani. Na dawa nyingine nimeisahau jina lake, yale magugu ya baharini yanayosukumwa yale, nayo unayasaga na zile mwani unazikausha, sio mbichi, afu zinasagwa zinakuwa unga. Lakini pia kuna majani ya mkunazi, Lakini pia kuna majani ya kitunguu swaumu, yote yanasagwa yanakuwa unga. Alafu kuna mti unaitwa mwingajini na kuna mti unaitwa msakauchawi. Unapochanganya unatengeneza chupa kama hii. Hizi zimechanganywa hivi. Hii dawa hii ikishachanganywa mfano wake kama hivi. Hii dawa masha Allah, unachemsha maji ya moto kwenye sufuria kama hii, kama lita 2 2 liters. Halafu unachukua vijiko viwili vya dawa kama hii, unatoa nguo zako zote, halafu unachukua shuka zito, unaenda kuinamia ule moshi wake, unatia maji yameshachemka jikoni vizuri, unayaepua, unachukua hii dawa vijiko viwili unaweka humu, alafu unakoroga kwa utaratibu ili usiungue maji, maana yalikuwa ya moto. Sasa vitatoa moshi, ule moshi wote unauona unaingia ndani. Tena kama una sihiri, kwa sababu hii mimea ilivyo haitaki mambo ya sihiri, miatisaila hizi nkali kweli kweli. Utaona kama kuna sehemu kuna uchawi umefanyika, utaona unatingishika kweli kweli. Alafu pia hata kama una maradhi kama ya upepo, sijui makorona, malaria, tiba ya mvuke hii steaming, yani masaji moja ya ajabu, yani unajisikia fresh kweli, yani mpaka jasho na kutoka, hata vihoma homa vidogo hivi inaondosha hii mizizi yenyewe. Sasa pale ukiinamia unatia nia ya kuondosha aini. Mwenyezi Mungu nisaidie kupitia hii mizizi hii, maana mengine ni mabruku, niondoshe hii aini. Basi pale umejifukiza, unakoroga taratibu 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 mpaka unapata joto. Ukiona yale maji yamepoa kisawasawa, si umetia nia ya kuondosha aini kijicho pale, unayachukua unaenda kama ni bafuni, unajimwagia mwili mzima. Hapo unatia nia ya kuondosha hasad, maana kuna aini na hasad. Kwa hiyo kama kuna mambo ya majini na uchawi yatakutana humo humo. Huku ndo kujiosha mwili, ndo zunguo hizi ambazo ni dawa njema, hazina wasiwasi. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, lazima uwe na mafuta yako ambayo angalau yatakupa kismati hata mbele za watu, maana ulipoteza nuru. Maana hasadi ikija usoni wewe unaonekana mbaya, hata ukifanya zuri watu waona kama umetukana. Yaani wewe wamsalimia mtu waona kama umemtusi. Umeelewa sawa eh? Sasa pia katika hali ya mafuta, utachukua mafuta mubarakun fihi, mafuta ya zaituni, utachukua mafuta ya ndimu, utachukua mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya khardari, utachukua ile miski nyeupe, utachukua kibiriti upele, halititi, halimiti, na utaichukua karafuu tena. Haya mafuta yana uendelevu, lakini hata haya yatatosha. Ukitengeneza kitu kama hiki, haya mafuta unayapaka mwili mzima kutwa mara tatu. Haya mafuta yanatumika njia mbili. Kama una mdudu, mfano jini mahaba, kuna baadhi ya majini wanahitaji lile fusho la kunukia ndo linamkerehesha anaondoka. Wanaita fusho zuri, yani fusho zuri hata ukilichukua linanukia, na kuna fusho karaha, buhuri karaha, buhuri shari. Kwa hiyo haya mafuta haya yana sifa ya kunukia na yana sifa ya mafuta makali. Kwa hiyo haya unayapaka asubuhi, unayapaka mchana na jioni. Kama ni ishu ya mashetani, unapaka hata zile tundu zote za mwili. Basi ukipata dawa zako mbili kama hizi mfano wake, basi masha Allahu kheri, masha Allahu kheri, utakuwa umejidhibiti kwa kiasi kikubwa mambo haya ya kijicho. Waonaje sasa ukapatwa na hivi visomo, ukafanyiwa kisomo kinavyopasa, afu ukatumia na hizi dawa, insha Allah huo ugumu wako wa maisha utalegea. Mimi nina imani hiyo, utalegea. Mimi hizi dawa si nimetengeneza mimi, hakuna hata mmoja katika familia yangu hajawahi kuzitumia hizi dawa, miongoni mwao hata mimi mwenyewe naziamini. Unajua kuna vitu unawaelekeza jamii afu wewe mwenyewe hata uvitumii, hata uvitumii. Wacha watu wa mbali, hata hao watu wanaonirekodi. Mara moja moja mtu apata matatizo mashakili ya familia yake, Sheikh utanisaidia dawa gani? Baadhi naambia shika haya Sheikh. Maana kama vitu vya uongo basi huyu mtu wa karibu ataonaje hii dawa? Naambia shika haya. Hata juzi kaja mama mmoja hapa, anasema Sheikh yale mafuta alikuwa wadada wawili wa Kiarabu. Mimi yamenitisha nilipopaka goti kama linakatika. Mwenzie ambia sasa ndio amefanya kazi. Nikamwambia yeye wallah. Basi niongeze chupa nyingine. Nikamwambia sasa hii utanunua ustazi, nitakuletea. Jana haja tena, Sheikh niongeze tena. Haya vipi? Mtoto alikuwa akilia alipopakwa katulia. Nikamwambia sasa unapaka kidogo kidogo, chupa yenyewe ndogo lakini uchanganyaji gharama, unaenda kidogo kidogo. Hizi chupa mbili nilizozibeba hizi, Si kwamba nakuonesheni njooni mchukue, yani nimeonesha tu, ukitengeneza na wewe kuwa na chupa kama hii au chupa kama hii, lakini si dhambi wala si haramu. Huwezi basi njoo uchukue hizi hapa. Lakini pia nitakupa namba zetu kwa sababu ya ushauri na msaada na kupata tiba kama hizi, kwa sababu tunazifanya na hasatan insha Allah hizi dua miezi ya kawaida ni kabuli, kwa sababu kasema Mtume, ila hasa katika hii miezi mitukufu nafikiri itakuwa ni kubuli moja zaidi, itazidi zaidi, itazidi zaidi, kwa sababu tupo ndani ya miezi mitukufu. Karibuni sana. Jambo hili ukiona kuna upande fulani kuna neema unaweza ukawasaidia watu, basi simama kwa kuwasaidia. Tunapatikanaje? Inshallah nitafute kwa mawasiliano haya, bila kujali cheo chako, wadhifa wako, dini yako na hata kabila yako na hata nchi ambayo upo. Inshallah kheri, hata kama si Muislamu njoo tutakuopoa, na hata kama ni Muislamu, mke kwa mume, inshallah tutakusaidia. Njia ya mwanzo nishaonesha msaada, manake nilisomesha, nilitoa taalimu, atakayefuata itakuwa insha Allah. Lakini mwingine ambaye hatukinai mpaka aje kwangu, basi naomba atumie laini hizi ambazo hizi laini pengine msizione vizuri kwa sababu niko mbali, na kuonesheni mwenye macho makali basi ataziona. Yule ambaye hana macho makali nitamtajia hizi namba zote moja baada ya nyingine. Namba zetu hizi zinasema hivi. Kuna namba ya Tigo ambayo ni jumlisha 255 652 891 126. Airtel ni jumlisha 255 786 055 960. Airtel jumlisha 255 784 122 858. Vodacom jumlisha 255 764 185 048. Vodacom kwa mara nyingine jumlisha 255 746 261 378. Vodacom kwa mara tena jumlisha 255 766 227 632. Airtel jumlisha 255 692 420 355. Airtel jumlisha 255 784 122 933. Airtel tena jumlisha 255 692 420 091. Zantel jumlisha 255 772 073 026. Ewe Mola Muumba mbingu na ardhi, haya niliyoyasema kama ni ya kweli, basi nakuomba watu kupitia hili wafanikiwe na wapone, na walengwa ujumbe wawafikie, na wakituhitajia sisi basi watupate sisi. Namwomba Mwenyezi Mungu ujalie kitendo hiki kisiwe kina hadaa ndani yake, lakini pia sambamba na hivyo kiwe ni kutafuta radhi zako. Na kuomba hasa mimi mzungumzaji wa makala hii Othman ibn Michael, unijalie kunilipa kheri kupitia amali hii, isiwe ni kwa sababu ya kujionesha na kutaka sifa. Uniwekee katika mzani wa mema siku ya Kiyama. Nimeielezea amali hii kwa ikhlasi, nikiwa ninaamini ni sehemu ya dini, nikiwa ninaamini haina ushirikina ndani yake na haina uzushi, na nikiwa ninaamini sikumzulia Mtume rehma na amani ziwe juu yake katika hili, nikiwa ninaamini haya ni mafundisho yako yalopitia Mtume na wanazuoni midomoni mwao, na hata nami nikaeleza katika umma kama vile yalivyoelezwa. Wabillahi tawfiq bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina Walhamdulillahi rabbil alamin.